Na ndio maana katika vitu ambavyo vinafanya Waislamu kupotea na kutokuwa na mwelekeo sahihi ni watu kuwa wapuuzi katika dini yao. Na ukitazama katika zama zenye tumefikia ndani yake, upuuzi umekuwa mwingi. Waislamu wengi wanapuuza dini yao. Yaani mtu ameridhika na Uislamu wa jina tu, vitu vingine wakati sasa vimemfikia kichwani, vimemwelemea, ajui afanye nini, ndio anaanza kutafutana. Ndio anaanza kutafutana. Mpaka mtu utamuona msikitini siku amefiwa, siku amepata kilio ndio utamuona msikitini. Au siku amepata na jambo fulani ndio utamuona anamtafuta imamu. Na kuna vitu vingine ambavyo tunashindwa kuvijifunza mapema kiasi ambacho tunaanguka kwenye mikono ya matapeli. Tunaanguka kwenye mikono ya watu gani? Ya matapeli. Muislamu ukisoma dini yako ni vigumu kuanguka kwenye mikono ya matapeli. Leo Waislamu wengi kwa kutokuisoma dini yao ndio maana leo wanaangukia kwa watu ambao wanajinasibisha kuwa ni walimu wa dini, wanajinasibisha sijui ni masheikh, lakini matapeli. Wanajinasibisha katika hilo jambo lakini ni matapeli. Sawa? Dua dua za mchongo mchongo hizi.